Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota, Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, mara ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara inarejea baada ya break ya kimataifa na tukashuhudia michezo miwili migumu kabisa ikipigwa, mmoja katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini mwingine ukapigwa katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga pale mkoani Rukwa. Na tuanze kutazama mchezo huo kiundani, jinsi ambavyo Simba wamekubali kipigo cha bao 1-0, lakini pia ujumbe mzito ambao ofisa habari wa timu hiyo Haji Sunday Manara ameweza kutuma kwenda kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Inafuatia kipigo cha bao 1-0 na ofisa habari huyo ameweza kuandika ujumbe huo akiwafariji wana Simba, lakini pia akiwataka waachane na matokeo hayo ya kupoteza na waweze kumove on katika mchezo ambao unafuata. Baada ya kipigo hicho, Manara katika ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram akaweza kuandika: Alhamdulillah, hongera Prisons na tunakwenda kupambana na next game. Poleni wana Simba wenzangu, football. Kisha akaweka emoji za kushukuru kwamba anashukuru kwa hichi ambacho kimeweza kutokea, akitanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu pale juu kama unavyoweza kushuhudia kwa matokeo ya mchezo ambayo yameweza kutokea. Lakini kabla ya ujumbe huo, ofisa habari huyo wa Simba alikuja na ujumbe kutokana na injuries za nyota katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na wale ambao hawakuweza kushiriki katika mchezo wa leo, akiwataka wana Simba wakubaliane na chochote ambacho kitaweza kutokea. Na ujumbe huo wa mapema ulikuwa ni alama na ishara tosha kwa wanasimba, kama hichi kitatokea basi wakumbuke kwamba kuna nyota 7 ambao wamekosekana katika kikosi cha kwanza, na hivyo basi lolote litakalotokea basi wasiwe na shaka juu ya hilo. Katika ujumbe wa mapema baada ya kikosi cha kwanza kutoka, Manara aliandika: wachezaji 7 tunawakosa leo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za majeruhi, but tafsiri ya kikosi kipana ndio hii. Hatuna budi kupambana ili kupata points 3 ugenini leo, na insha Allah kwa uwezo wake Mungu na jitihada zetu tutashinda. Ulikuwa ni ujumbe wa mapema kabisa wa afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara baada ya lineup kuweza kutolewa katika ule ukurasa rasmi wa Simba, akaweza kuirepost na baadaye akaweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook na kutoa ujumbe huo kwa wana Simba. So far dakika 90 zikaweza kumalizika hivyo kwa mchezo Simba kukubali kipigo cha kwanza msimu huu mbele ya Tanzania Prisons. Ni mchezo ambao wanasema pira biriani lilikutana na pira gwaride, kwa maana aina ya mchezo ambao Simba walikuwa wanaucheza, lakini pia mchezo ambao Tanzania Prisons walikuwa wanacheza physical battle, mchezo wa nguvu na kusukumana sana. Tukashuhudia dakika za mwanzoni tu, dakika ya 14 Shomari Salum Kapombe akitolewa mara baada ya kugongana katika harakati za kuwania mpira ambao ulikuwa umerushwa, lakini pia akaingia Erasto, aliingia Kennedy Wilson Juma na Erasto Edward Nyoni akachukua nafasi ile ya Shomari, na Kennedy Wilson Juma akaweza kucheza pacha na Joash Onyango katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. So far kuanzia pale Simba ilionekana kupunguza mashambulizi hasa kutokea upande wa kulia mwa uwanja, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo Erasto alikuwa anacheza, kwa sababu kama tunavyomjua yani beki wa kati, kwa hiyo hakuwa na kasi ama uwezo wa kupandisha mashambulizi kama jinsi ambavyo Shomari alikuwa anafanya kwenye dakika 10 za mwanzo ambazo alikuwa amecheza. Lakini pia tukashuhudia Charles Ilanfya akipata nafasi ya kuanza siku ya leo, lakini alijaribu majaribio kadhaa. Moja iliweza kugonga mtambao wa panya katika kipindi cha kwanza kikielekea mwishoni, lakini baadaye pia alikuwa na shots kama mbili hivi ambazo zote zilikuwa off target, na baadaye mwalimu aliamua kumpumzisha na kumuingiza Miraji Othman Sheva ambaye naye hakuweza kufua dafu katika ngome ya ulinzi ya klabu ya soka ya Tanzania Prisons na kushindwa kuisaidia Simba katika kutafuta bao. Lakini pia kuna matukio mawili ambayo yalikuwa ni controversy, Bernard Morrison kuangushwa katika eneo la 18 yard la Tanzania Prisons, lakini mwamuzi aliweza kuficha mikono yake nyuma na kuweza kutoita penalty. Tukio moja lilionekana kama ni penalty halali, lakini so far mwamuzi yeye Shomari Lawi ndio ambaye ana maamuzi ya mwisho na aliamua kuweka mikono yake nyuma na kukaza shingo na kuita michezo ile yote kuwa ni goal kick kutokana na jinsi ambavyo mambo Yalikuwa yameenda. So far mpira ukamalizika hivyo, Simba Sports Club ikakubali kipigo. Nipe mawazo yako, unahisi kukosa nyota 7 kumepelekea Simba kupata kipigo katika mchezo wa leo? Tukiachana na stori za uwanja wa Nelson Mandela, tugeukie kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo leo kulikuwa pia na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans wakiwa wenyeji wa Polisi Tanzania kutokea pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Debut game kwa Cedric Kaze, mchezo wa kwanza kabisa wa mwalimu mpya wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Cedric Kaze, na tukaona mabadiliko makubwa ya kikosi, Yacouba Sogne akipata nafasi ya kuanza katika siku ya leo, lakini pia Haruna Niyonzima tukamshuhudia mara baada ya muda kidogo naye anarejea kwenye first 11 ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia sambamba na hivyo Faridi Musa sambamba na Tuisila Kisinda Rosain wote wakipata nafasi ya kuongoza ile safu ya mashambulizi ya klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wa siku ya leo. Tukamshuhudia Michael Sarpong akiweza kukaa bench, lakini alipata nafasi ya kuingia baadaye na alikuwa na shots baadhi katika michezo katika huu mchezo ambao ameweza kucheza, lakini yote kwa yote ilikuwa ni dakika ya 70 Mukoko Tonombe Serge akaweza kuiandikia Dar es Salaam Young Africans bao katika mchezo huu, bao ambalo ndilo limeweza kupeleka alama tatu katika mchezo huu kwa Dar es Salaam Young Africans. Na mchezo wa kwanza mwalimu Cedric Kaze anaandika ushindi wa bao 1-0. So far ulikuwa mchezo Polisi Tanzania walijitahidi sana katika kushambulia, lakini pia kama hawakuwa na target hivi ama hawakuwa na bahati katika mchezo wa leo, kwani walionekana kutengeneza nafasi nyingi sana katika mchezo wa leo, lakini bahati haikuwa upande wao, tunaweza kusema hivyo, na wakaweza kukubali kipigo katika mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mbinu zilizoonekana kwa mwalimu Cedric Kaze, watu wengi wanaonekana kuvutiwa pengine na mchezo wake wa kwanza, ukipitia comments za wadau kwenye mitandao ya kijamii, hasa ile page rasmi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wengi wa Yanga wameridhika na jinsi ambavyo timu imecheza, wengi wakitaka wakiona kwamba ni mwanzo mzuri, lakini mwalimu ana kazi kubwa ya kufanya kuelekea michezo inayokuja, hasa mchezo ambao atacheza away, ana mchezo dhidi ya KMC, lakini pia na mchezo dhidi ya Gwambina akitoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mwalimu ana shughuli tunaweza kusema ya kufanya katika kuirejesha ile shape ya Yanga na iweze kucheza kadiri jinsi ambavyo atakuwa anataka, lakini kwa kuanzia kitu cha msingi zaidi, kwa sababu mwalimu alikuwa ametrain na timu zaidi ya siku 5 pekee, basi aliweza kuhitaji ushindi kwa ajili ya kuweza keep ile momentum, lakini pia kuweza kuongeza ari kwa wachezaji ambao wanamzuka na ujio wa kocha mpya, lakini pia kuweza kutengeneza kile kitu ambacho anaweza kukihitaji katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Full time katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Young Africans ushindi wa bao 1-0, bao la Mukoko Serge Tonombe likaweza kupeleka alama 3. Tutizame msimamo sasa wa ligi kuu mara baada ya michezo hii miwili kumalizika, na kama tunavyojua Azam FC wao tayari walikwisha kucheza michezo miwili kabla ya Simba na Yanga kuweza kucheza. Kwa hiyo Azam yupo kileleni akiongoza kwa idadi ya michezo, lakini pia akiweza kuongoza kwa alama ambazo ameweza kujikusanyia. Msimamo rasmi kama inavyoweza kuonekana hapo, Azam FC anaongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa amecheza jumla ya michezo 7, lakini pia akiwa na goal difference ya chanya 12, positive 12, lakini alama ambazo ameweka kibindoni ni 21 katika msimamo, akiwa na ushindi wa 100%. Anafuata Dar es Salaam Young Africans ambaye amecheza michezo 6 akiwa na goal difference ya positive 7, lakini alama ambazo ameziweka kibindoni ni alama 16 pungufu ya alama 5 mbele ya yule ambaye anaongoza Azam FC, lakini Yanga akiwa na mchezo mmoja mkononi. Nafasi ya tatu mabingwa watetezi Simba Sports Club akiwa na michezo 6 ambayo amecheza alama 13 kibindoni, lakini goal difference ni ya 11 positive ambayo Simba Sports Club ameweza kujikusanyia. Hiyo ndo top 3, lakini kule chini pia kama inavyoweza kuonekana Mbeya City amecheza michezo 7, ana goal difference ya negative 8 akiwa amejikusanyia alama 2 tu kibindoni. Anafuatiwa na Ihefu ambaye anashika nafasi ya 17 akiwa amecheza michezo 7, negative 8 kwenye goal difference, Pia akiwa na alama 3 kibindoni. JKT Tanzania ambaye leo amekula kipigo mbele ya Yanga, yeye amekuwa na michezo 7 na goal difference ya negative 7 akijikusanyia alama 5, wakati Tanzania Prisons ambao wao ni wameifunga Simba siku ya leo wamepanda hadi nafasi 8 kwenye msimamo wakiwa na alama 11 katika michezo 7 ambayo wameweza kucheza.
Wakiwa
Nipe comment yako, unahisi kitu gani kimewapatia alama Dar es Salaam Young Africans siku ya leo na kuangusha Simba?
hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.